Wa Kisumu Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o. Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o, gavana wa Kisumu, hatujui tutasema namna gani, hatujui tutaongea namna gani bwana. Wewe profesa mzima, profesa mzima kabisa, eh? Imagine unafanya vitu irrelevant kabisa. Wewe gavana wa Kisumu Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o, wewe hatujui ni nani unafuata, wewe hatujui ni nani unafuata, ni bibi yako unafuata ama unafuata vile wananchi walikuchagua Kisumu wafanyie kazi. Profesa mzima, Profesa Anyang' Nyong'o, wewe profesa mzima, imagine profesa mzima, hatujui ni akili gani, hatujui ni upepo unatumia, hatujui ni udongo unatumia, ama ni sewage ama ni nini unatumia bana. Sisi kama Wakenya tunataka tukuulize wewe ni gavana mzima, watu wakapiga hesabu wakaamuka Kisumu asubuhi ili wafanyie kazi, wajenge barabara na ufanye vitu zingine, lakini haufanyi hiyo. Ile mambo unafikiria ni mambo ya siasa. Kwa nini unamdharau Baba Raila Amolo Odinga? Baba Raila Amolo Odinga hajawahi kukosea Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o. Profesa Anyang' Nyong'o bwana, unamdharau Baba Raila Amolo Odinga na yeye ndiye amekulea, yeye ndiye umelalia mgongo wake mpaka saa hii unajiita wewe ni profesa. Halafu unamdharau. Ile decision alimake kama waliungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, yeye akasema ameenda huko. Wewe ni kwa nini unapinga? Kwa nini wewe unafuata mambo ya mke wako? Wewe profesa mzima, mtu amesoma, unakaa kwa kitabu kabisa. Halafu unaanza kutuambia eti hiyo decision Papa alimake akaenda kuongea na Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe haoni vizuri. Sasa kama huoni vizuri ama kama huoni vizuri meza wembe, kama huoni vizuri meza hata sindano, kama huoni vizuri enda ukufe kabisa. Wewe Profesa Anyang' Nyong'o, gavana wa Kisumu. Raila Amolo Odinga hata kama ni mbaya, Raila Amolo Odinga hata kama ni mbaya, haifai uonyeshe namna hiyo vile unaendelea kuonyesha, unaendelea kusema wewe gavana msimu, unaendelea kuanza kuambia wananchi ati hautafuata Raila Amolo Odinga. Kama hutaki kumfuata, ondoka kwa chama yetu ya chama cha ODM, uende utafute chama yako, uende ukaa huko. Kwa maana tumekuona mara mingi wewe gavana Anyang' Nyong'o, tumekunyamazia sana, tumekunyamazia sana. Wewe ni mtu umekula kitabu mpaka unaitwa profesa, halafu zile vitu unafanya, unafuata vitu, unafanya vitu feki kabisa. Tunataka kuhubiri kwa watu wa Kisumu County, wananchi wa Kisumu County mwaka wa 2027. Mimi nilikuwa nataka kutoa maoni namna hiyo. Watu wa Kisumu County, watu wa Kisumu County, msikize vizuri. Muangalie kama kuna vijana, waambie waanze kupangusa makaratasi yao kabla haijafika mwaka wa 2027. Huyu gavana Anyang' Nyong'o aondolewe aende nyumbani kabisa, hatutaki kumuona. Sisi tulikuwa tunafikiria ni mtu iko na akili, kumbe ni mtu ovyo kabisa. Anamdharau Baba Raila Amolo Odinga. Baba hata kama ni mzee akiwa kwa boma, hata kama ni mzee namna gani, haifai uanze kumdharau, uanze kumkejeli. Unamkejeli Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu gani? Wewe Profesa Anyang' Nyong'o. Profesa Anyang' Nyong'o, sisi tunakuuliza kama Wakenya, kwa nini unaanza kumkejeli Baba Raila Amolo Odinga? Baba hata kama ni mbaya, ungewachana naye, wewe ufanyie watu wa Kisumu County kazi. Uanze kufanya maendeleo, uanze kujenga barabara, uanze kufanya vitu zingine, lakini wewe unamdharau Baba Raila Amolo Odinga, na imagine umeshapita kwa mgongo yake. Wewe Profesa Anyang' Nyong'o, mtu mzima umesoma, umefika hiyo kiwango, alafu unamdharau Baba, na sisi vile tunamheshimu bwana Profesa Anyang' Nyong'o. Profesa Anyang' Nyong'o, hii akili yako tumeona sewage na udongo pamoja na mavi ya punda ndio imejaa ndani, kwa maana hauelewi chochote. Au inafaa uelewe watu wa Kisumu wanataka barabara, watu wa Kisumu wanataka education, watu wa Kisumu wanataka wajengewe barabara. Hiyo ndio kazi yako, lakini decision ya Baba Raila Amolo Odinga ile alimake akaenda kuungana na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. William Samoei Arap Ruto ni Mkenya, amezaliwa hapa Kenya, wakiungana na Baba, hiyo inakuhusu nini wewe? Kwa hivyo tunakuambia uheshimu Baba Raila Amolo Odinga. Wewe Profesa Anyang' Nyong'o, Anyang' Nyong'o, Profesa Anyang' Nyong'o, umheshimu Raila Amolo Odinga bana. Mahali Raila Amolo Odinga ametoa hii nchi, wewe hakuna kitu yote unafanya, hakuna. Raila akianza siasa, wewe ulikuwa unanyonya matiti ya nyanya yako. Uheshimu Raila Odinga. Mimi nakuambia umheshimu kabisa kuanzia leo.